Ya Mutogo ni 7,000. Huyu mama na yule mzee hawana habari nini naendelea Kenya, hawana habari. Sasa watu ya Gichugu, kati ya Martha na Gachagua, nani najua mambo yenu? Nani najua mambo yenu? Ni nani mnaweza tegemea kusukuma mambo yenu? Ni Martha ama Gachagua? Sasa unajua huyu sister wetu amekaa na yule mzee, naona ameambukizwa mzee na kuchanganyikiwa, si amechanganyikiwa? Sasa huyu Martha kama hajui bei ya fertilizer atasaidia watu ya Gichugu na Kirinyaga namna gani? Eh? Aende wazimie pamoja na mzee. Andũ a Gichugu, wĩra witũ wa mbere nĩ kũgũithia bei ya mũtu na bei ya irio. Wĩra wa kerĩ nĩ kũgũithia bei ya bataraitha kuma 6,800 nginya 2,500. Wĩra wa gatatũ nĩ gũcokia gĩthomo twaheirwo nĩ Mwai wa Kibaki gĩtarĩ marĩhi. Wĩra waku nĩ gũciara na kũrera, thirikari ĩthomithie mwana. Nĩtwaiguithania? Nĩtwaiguithania? Wĩra wa kana nĩ kandi ya NHIF. Mũndũ wothe aheo kandi, wathiĩ thibitarĩ ũgathondekwo ũkainũka gũtarĩ kĩndũ ũrarĩha. Nĩ mũgũthura njamba ĩno ĩno ĩtagwo Ruto, na niĩ ndĩ hau ndore maũndũ manyu. Na wacha nimwambie hii mzee ya kitendawili, unaona, nimeona ameanza kuleta mchezo. Si 2007 alisumbua Mwai Kibaki, akatoa fujo. Kibaki alikuwa mzee hataki maneno mingi, akamwambia kuja tujaribu kukaa na wewe, akaharibu serikali, mambo ya mkeka, mambo ya choo. 2017 tukamshinda, tulimshinda hatukumshinda? Akaleta maandamano, akajiapisha, akauzia Uhuru Kenyatta uoga. Uhuru Kenyatta naye akanunua uoga kwa sababu ni mtoto ya Cerelac. Si Uhuru ni mtoto ya Cerelac? Anajua bei ya mkate hajui, anajua bei ya unga hajui, anajua bei ya fertilizer hajui. Sasa Uhuru Kenyatta, tunakuuliza ndugu yetu, hata kama ulirogwa na hii mzee, imekuwaje ulikubali kuumiza watu ya mlima Kenya wale walikuchagua Uhuru Kenyatta? Imekuwaje hata kama ni kurogwa ulikubali unga itoke 90 shillings mpaka 230? Ilikuwaje Uhuru Kenyatta, ukijua watu ya Kirinyaga ni wakulima, ukakubali kudanganywa, ukabadilisha fertilizer kutoka 2000 mpaka 7,000? Wewe mzee ya kitendawili, makosa yako tutakusamehe, lakini kuna makosa moja hatusamehe wewe. Hii ya kung'oa reli tutakusamehe, ya kukataa sadaka kanisani tutakusamehe, hii ya kuleta maandamano tutakusamehe, lakini makosa ya kuroga mtoto wetu Uhuru Kenyatta hatutasamehe wewe. Neguo nĩarogire Uhuru kana ndamũrogire? Alimuroga akumuroga? Alimuroga akumuroga? Mtakubalia ya roga wa Kenya? Mtakubalia roga wa Kenya watu ya Kirinyaga? Na wewe Martha Karua wa sister, tunakuuliza imekuwaje hakuna siku umetembea pamoja na watu ya mlima? Mwaka uliwacha Mwai Kibaki kwa mataa, akakupatia bendera ukachukua ukamrushia, ukamwambia mzee atembee peke yake. Na vile tulipenda Mwai Kibaki, tulimpenda hatukumpenda? Martha Karua aliwacha Mwai Kibaki, hakumwacha. Mwaka wa 2013 Uhuru Kenyatta na Ruto wakiwa Hague, Martha Karua akasema wapelekwe wanyongwe. Alisema hakusema? Mwaka wa 2013 tukasikizana watu ya mlima zote tusimame nyuma ya Uhuru Kenyatta. Martha Karua alimpinga Uhuru Kenyatta, hakumpinga? Huyu mama sasa zote tuko nyuma ya William Ruto, tuko hapo. Yeye ametoka ameenda kwa mzee ya kuzimia. Sasa Uhuru Kenyatta anatudanganya ati ameteua mama asimamie interest ya mlima Kenya. Ni uongo si uongo? Ni uongo si uongo? Sasa huyu sister wetu waende pamoja na mzee, waende pamoja, tuweke kwa wheelbarrow, tuweke wheelbarrow moja ama kila mtu yake moja, tuweke wheelbarrow moja. Na wewe, nimeona mtu hapa ati ameandika ati mama na baba wakwende. Sio mama na baba, ni babu na nyanya.
Ni babu na nyanya, sio babu na nyanya? Nĩ guka na cũcũ. Andũ a Kĩrĩnyaga nĩ mũkwenda gũtongorio nĩ guka na cũcũ. Si mumeona jana kwa debate, huyu guka, huyu babu akasema atikuja kuongea na Ruto atiwekee kiti aongee kama amekaa chini. Akaambiwa haiwezekani, akatoroka. Huyu mzee anaweza kazi ya Kenya? Haya, mwisho, si mzee anasema ataleta fujo? Si alileta fujo wakati ya Mwai Kibaki, akaleta wakati ya Uhuru. Wewe kitendawili, mwaka huu una bahati. Wewe ulituona usiku, ulituona usiku. Wakati huu akileta fujo, kiongozi wetu naibu ya rais, kaa kando, kaa kando. Dawa ya hii mzee ni mtoto wa Mau Mau Rigathi Gachagua, na huyu mzee mniwachie. Naibu wa rais, na kuomba tafadhali kwa heshima, hii mzee akileta maandamano na fujo, wachia mimi na hawa watu ya Mount Kenya, watoto ya Mau Mau, tupambane naye. Harambee! Andũ aitũ nĩ mũgũthura Gĩcimũ, nĩ mũgũthura Gĩcimũ, tũthiĩ na mbere na wĩra. Andũ a Baragwi ndĩraiguaga nĩ mwĩna ngarari, nĩ mũgũthura Gĩcimũ, tondũ Jubilee nĩ ODM. Nĩtwaiguithanĩria, nĩtwaiguithanĩria, nĩ mũgũthura Gĩcimũ. Gĩcimũ aendelee asiendelee? Gĩcimũ tano tena asiendelee? Wangapi wanasema tano tena wa Gĩcimũ? Huyu MCA wetu Mathenge anatosha hatoshi? Mathenge anatosha hatoshi? Anatosha hatoshi? Aendelee asiendelee? Wapi kura ya Mathenge? Wapi kura ya Mathenge? Wapi kura ya Mathenge? Harambee! Harambee! Kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩa Mathenge, gĩa Gĩthimo, gĩa Gĩcimũ wa Gĩthĩnji, kĩa Minji Minji, kĩa Mũrango, gĩa Gacheri Gaitũ, kĩa Rigathi wa Gachagua, kĩa William Samoei Ruto. Harambee! Minji Minji amefanya kazi hajafanya? Wĩra warie kana ndũkarie? Wĩra warie kana ndũkarie? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wewe dada yetu Martha Karua unasema tunasimamia ajenda. Ilikuwaje Anne Waiguru ni mama mwenzako, ukapeleka High Court hukutosheka, ukapeleka Court of Appeal hukutosheka, ukapeleka Supreme Court hukutosheka, ukapeleka mama mwenzako mpaka East African Court of Justice. Wewe unasema unasimamia akina mama. Ni uongo si uongo? Sisi tunasema hatutaki mama moja, tunataka mama wote. Tumekubaliana? Serikali ya William Ruto, mawaziri nusu 50% watakuwa mama. Pesa 50 billion ya hustlers, nusu yake 25 billion ni wao akina mama wa kawaida. Tuko sawa, tuko sawa? Harambee! Nimewazira wa UDA. Finally, nyinyi polisi mko hapa, niko na maneno yenu na mnisikize vizuri. Niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie? Hawa polisi ni watoto wetu, ni dada zetu na ndugu zetu, na hawa wameumia kama sisi. Tangu Mwai Kibaki aende hawajapata nyongeza ya mshahara na marupurupu. Wameanza mpaka kuumizana na kujipiga risasi, wengine wamelala hospitali kwa sababu ya depression. Serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na William Ruto, ndani ya siku 100 tutaongeza hao mshahara na marupurupu wakae mzuri. Lakini nyinyi sasa, tukiongeza nyinyi mshahara, mkuwe waungwana. Mkipata kitu kikubwa, muachane na mambo ya hii kitu kidogo mnachukua kwa raia. Na tunataka tupindue polisi wakuwe waungwana na marafiki zetu. Tunataka kuwe kama Amerika, polisi na raia ni marafiki, wanatembeleana, wanapendana. Kazi ya polisi ni kulinda biashara, sio kuhangaisha wafanyabiashara. Tukipanga hao mzuri mwaka huu, ikifika Januari watakuwa marafiki zenu na mtakuja kuniambia. Ukipatana na polisi usiku, kama umekunywa moja mbili ya kutafuta usingizi, akikuweka Land Cruiser Asikupeleke Kianyaga Police Station, akupeleke nyumbani kwa bibi yako ukapumzike. Harambee! Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Nĩ mũgũtũthura? Ithe mũndũ wa Ngai ti kwĩyaria. Niĩ ndiatũraga gũkũ ndĩnyihĩtie, nĩ ndamũhoya kura yanyu. Nĩ mũkanyandĩka? Nĩ mũkahe wĩra? Nĩ mũkahe wĩra? Nduĩke ndungata yanyu, nduĩke kanda ya moko ya njamba ĩno itũ. Nĩ mũkahe kura hamwe na Ruto? Ĩ hakura Rigathi wa Gachagua na William Ruto kura Rigathi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko hapa, tunakubaliana sisi wote Minji Minji aendelee. Tunakubaliana huyu Minji Minji aendelee. Hebu nione kura ya Minji Minji, Minji Minji. Wacha nimuite, we ongea kidogo, wacha tusikie mambo ya Minji Minji hapa, kwa sababu hapa ni nyumbani, sio?